Hello guys, habari zenu popote mulipo. Mi nimeshukuru sana kwa maana Mungu amenipa uhai na leo sijaenda street by the way. Leo nilikuwa tu kwa studio ama kwa ofisi yangu hapa ndogo, na nilipokuwa nimekaa hapa kidogo nikapigiwa simu of which nimedirect some of one of the is a fan and is someone who also need help. So nikamwambia maybe sitasikiza hiyo story zote off the camera, but maybe niweke story kuwe on the camera. As you all know that Mark Charity Show, this is a show that help us solve many problems more so tunasaidia watu kwa mambo mengi sana, mambo ambayo tunasaidia watu, maybe ukiwa na shida na hiyo shida tunaweza solve, tunaweza kukusaidia maybe financially kama tunaweza, maybe ni kitu ambayo ina need a lot of listening, maybe mambo ya familia, hata yote tunasaidia. So here nimetembelewa na mgeni na ningependa sana nikaribishe mgeni. Mgeni karibu sana. Yes, karibu sana, utachukua hii microphone.
Yes.
Oh, so guys, ningependa tu kumpea nafasi hata yeye aweze kujisemeza. Kwa jina lako ni nani, rafiki yangu?
Kwa majina ni Mr. Isaac.
Yes.
Nimekuwa fan wako, nimekuwa nikikufollow na nikawa na problem na vile nimeona ukisaidia watu, nimeamua kuja kwako nione kama naweza pata usaidizi vile nimeona wengine wakisaidika.
Yes. Yes. Asante sana Bwana Isaac. Umesema umekuwa fan wangu.
Yeah.
Asante, nimeshukuru sana na nimefurahia sana kusema kuwa we ni fan wangu, kwa maana mafans wamekuwa wakinipigia simu, wengine wakihitaji usaidizi na wengine wanatoka mbali sana. Yes, wengine wanatoka mbali, sasa wengine wanatakanga niwatembelee na juu maybe means of transport na maybe financial inability inafanya saa zingine kuna wengine nimeahirisha, lakini kama umesema kuwa wewe ni fan na the time that you called me nilikuambia, nilikupea direction, nikakupinia direction and you are able to reach. Thank you very much and wacha tuseme kuwa Mungu asante kwa kufikisha hapa.
Yes.
Labda tu nikuulize tu rafiki yangu, umeweza juaje Mark Charity?
Mark Charity niliiona kwa mtandao.
Yes.
I was going through venye unaweza kuwa kwa simu yako unaangalia vitu TikTok, YouTube na nikaona Mark Charity na nikakuona pale na nikaona ukisaidia watu na nikaona ile shida ambayo nilikuwa nayo wewe tu ndio unaweza nisaidia kwa advice zako vile nimeona ukisaidia watu wengine.
Asante sana. Na umewahi kureach even other media platforms in terms of ukiwa unahitaji usaidizi?
Yes, nimewahi jaribu hata kupiga simu kwa redio lakini simu yangu haijawahi pokelewa. I think ni kwa sababu ya line, kwa sababu huwa inaingia. Nimewahi pia kufikia watu wengine ambao kwa sababu ya sababu moja ama nyingine, wengine wanahitaji maybe fee ya counseling na siwezi manage kupata hiyo fee. Ndiposa nilikujaribu tu na ukanipea direction, ukaniambia nikuje hapa. Kwa sababu ya moyo wako nimeamua kukuja kwa sababu mimi ndio niko na shida.
Asante sana Bwana Isaac. Pahali ambapo uko, this is Mark Charity Show, the way tumesema na umesema, na hapa hatunanga kulipwa. Yes, tunafanyia watu kazi na hiyo ndio tumeitwa kufanya na bado tutazidi kufanya. So ukiwa hapa, what I would want from you, nataka tu kuwe very open with us, you cough out everything that you think inakusumbua, then tuangalie suluhisho. Cha maana ni si sisi tutakupea suluhisho, si mimi, lakini tutaomba uwepo wa Bwana kwanza awe katikati ili tuweze kupata usaidizi. Anasema yeye ndiyo jaji mkuu.
Sisi kama binadamu anatupa tu maarifa na utaalam ya kufanya jambo fulani. Ndio maana tuko hapa. Sa Bwana Isaac, just to start with, shida iko wapi? Ni shida ya nini imekuleta hapa, Mr. Isaac?
Mr. Mark, niko na shida na nyumba yangu, haswa sana ndoa yangu.
Yes.
Mimi ni mzee, nimeoa mke na niko na watoto wawili kwa ndoa yangu. Ndoa yangu sio ya kwamba ni come we stay ama tuliokotana kwa barabara, hapana. Sisi ni watu tulijuana, tukafanya courtship, tukawa tuko karibu sana. Nikaenda mpaka kwa wazazi wa kina mke wangu, nikafanya introduction, nikalipa mahari ambayo kwetu hiyo ndio idhini ya kuoa msichana. So nikapewa msichana, tulikuwa tunapendana sana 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 sana. For the last 7 years tumekuwa kwa ndoa, imekuwa ndoa mzuri, hakuna shida. In the process mimi Mungu akanijalia kazi. Mungu akanijalia kazi. I'm working in a pharmaceutical company in Thika. So nikawa pale nafanya kazi yangu, na vile nilikuwa nampenda mke wangu, nikaonelea mke wangu juu sio mtu ambaye ameenda shule ama sio mtu ambaye anahitimu, nikaonelea ni vizuri nimfundishe biashara. So I went ahead, nikakaa na mke wangu chini, nikamwambia instead ya kuwa housewife ni vizuri sana ufanye biashara. So nikaenda pale kwa kampuni mahali nafanya kazi, kuna tu saving twangu mahali pale nimeweka kwa sacco kidogo pale, nikaamua ya kwamba nimfungulie biashara. Nikaenda pale nikaomba tupesa kidogo na wakanipa shilingi 200,000 ili nifungulie mke wangu biashara, na nikafungulia mke wangu biashara. Kwa bahati mzuri nikapata mtu akaniconnect, mke wangu akawa anafanya biashara ya samaki, anatoa samaki pale Gikomba analete hapa Thika, akafanya hiyo biashara na biashara ikawa inanawiri vizuri sana. So biashara ikiwa inanawiri vizuri, mimi niko pale nang'ang'ana, vile mwanaume unaweza ng'ang'ana. Bahati mbaya ikasemekana ya kwamba wana reduce wafanyikazi kwa kampuni. So nikawa mmoja ambaye niliambiwa wewe hauna kazi tena. So mimi nikarudi kwa nyumba.
Very sorry.
Umejua hizi kazi za kampuni hazina notice. Unaambiwa tu wewe,
Unastukia tu ndio hiyo.
Wewe unaambiwa tu kesho hautaingia kazi. So mimi nikawa nimejua ya kwamba nimejipanga kwa sababu mke wangu niko na kabiashara na mke wangu ndiye anafanya hiyo biashara.
Juu ya ile biashara yenye ulikuwa
Kwa miezi 2 ambayo nimekuwa kwa nyumba, sio muda mrefu sana, tabia za mke wangu zilianza kubadilika kila siku. Kila siku akawa ako na tu story kidogo, kila siku ako na tu maneno kidogo, kila siku akienda kazi yake, kazi za nyumba ananiachia mimi. So nikaona ya kwamba kuna malumbano kila siku. So mke wangu pia matamshi yake sio matamshi mzuri, naniambia toka ung'ang'ane kama wanaume wenzako. Mke yani naishi out of frustrations, naishi na shida. Mke wangu ananisumbua. Mimi ndio nalea watoto, mimi ndio naosha watoto, mimi ndio nafua nguo za watoto. Mke wangu akirudi anataka chakula ikuwe imeshatayarishwa, supper mimi ndio napika. Ile kazi anafunga late, anarudi kwa nyumba late. Sasa nikimuuliza chochote ananiambia mimi ndio nalipa nyumba, mimi ndio nalipa maji, mimi ndio nakufacilitate kila kitu, mimi ndio natafuta chakula. So I'm very frustrated with that marriage, my friend.
So First thing that I would like to ask you because umejua wakati ambapo tumepea watu nafasi kujiongelelea as mediators or as counselors, sometimes tunajaribu kuangalia pande zote mbili, of which sasa uko hapa peke yako, si ndio? Lakini bado nitakuuliza hili swali. Umesema ulikuwa umemfungulia biashara na before ulikuwa unafanya kazi.
Yes.
So wakati ambapo kazi ilianza iliharibika, ndio ukaamua sasa ukuje ukae na ukajua kuwa bado uko tu sawa juu uko na kabiashara yenye ulikuwa umemfungulia.
Kwa sababu niko na
Swali la kwanza ni wakati ambapo kazi iliharibika ulimwambia?
Niliambia mke wangu ya kwamba kule kazini kuna mambo yametendeka kule, wamesema wanapunguza watu na bahati mbaya mimi ni mmoja wa wale watu ambao wanapunguzwa.
Good.
So nikamweleza. Mara ya kwanza aliniambia hakuna shida.
Hakuna shida. Swali la pili yenye ningependa kukuuliza ni, na umeisema, umesema kuwa mke wako anafungua biashara, anafunga biashara late. Na juu umejua sasa naona hapa hamuna mfanyikazi. Na pale kwa biashara unafikiria hata wewe ni kazi ambao unaweza fanya ama unaweza mshikilia, ikiwa unaweza mshikilia na anakuja anapika, ama ni yeye tu ndiye anafaa hiyo kazi?
Hapo kazini, hapo kwa biashara, kuna mahali naweza mshikilia, lakini nimejaribu kumwongelesha
Na akakataa kuwa huwezi mshikilia.
Mara mingi ananiambia hata wewe unaweza fanya. Mara mingi ananiambia hata wewe unaweza pikia watoto, hata wewe unaweza fulia watoto. So akinieleza hivyo, mimi sometimes nilisema ya kwamba wacha nijipee muda, labda nione kama atabadilika, lakini vile naona akiendelea ndio mambo yanaendelea ikiwa worse.
Mnaendanga kanisa?
Kanisa sisi huenda.
Huenda. Umewahi mpeleka kwa kanisa ili muweze kuongeleshwa na elders of the church?
Niliwahi eleza pasta wangu, nikamweleza ya kwamba marriage yangu iko na shida kidogo, lakini reaction ya pastor so far mimi sijaiona, kwa sababu aliniambia ndoa watu huvumilia, ndoa ni kuvumiliana. So yeye aliniambia tu ataongelesha mama, lakini sidhani kama ashaimuongelesha, kwa sababu mama hajai niambia story yoyote kuhusu pastor. Lakini mimi mwenyewe kwa sababu ya ile kwenda kanisani, ile kuwa karibu na pastor, nishaimueleza.
Ningependa tu kukurejelea tu hapo penye pasta alisema ndoa ni kuvumilia, na umesema kuwa mmekaa kwa ndoa kwa miaka 7. Inafaa hapo kila mtu angeshajua character ya one another na muweze kujua kwa sasa mkiwa hapo kwa ndoa ni nini na nini yenye huyu anapenda nini na huyu hapendi nini. Ni vyema kuwa siku hizi unaona venye hawa wake ambao tunapata wakati huu, tunapata wake ambao maybe their background ni ile background yenye hawajafunzwa vitu mingi. Sasa unapata katika ndoa ndio inafanya sasa ndoa hudhoofika wakati ambapo mwanamke ameshaanza kuona anaona hela. Lakini mi naweza sema kuwa pia inalingana na the future of somebody, anaangalia wapi, kwa maana yeye anaona biashara yenye amenini na anaona hiyo biashara iwezi fanya nini, iwezi isha. Unaona, na tena hapa tunaangalia ni mtu anakupenda juu ya nini? Juu ya pesa zako. Wakati ambapo ameona pesa imeisha, anaanza kufuata zake. Rafiki yangu, oh, ningependa tu kukuambia kuwa bado hapa sitakuwa na kitu cha kusema kwanza. Heri tu ningekuwa na nafasi ya kupata pia mwanamke tuongee na yeye kwa ujumla, tukiwa pamoja, kila mtu anasema hii, kila mtu anasema hii, ndiposa tufike kwa ile that the remedy of the problems that you are encountering as per now. But again, because we have some of the issues that we can also discuss as men. Are we together?
Yes.
Yes, our problems. Shida yenye inatokeanga rafiki yangu, the time we start facing these problems in our families, or the time yenye umeanza kuzitoa nje, you are weakening the family. Are we together?
Yes.
You are weakening the family. And two, chenye inafanyanga pia tuna lose control in a family is whereby we believe on what people say outside. Are we together?
Yes.
When we believe on what people say outside, ina tena ina weaken the bond of the Family.
family.
So I can guess, to make my assumption over your wife's character is that maybe kuna kitu, kuna the group yenye ako pale nje, and that group ndio sasa inataka kumalizia yeye familia. Apart from that kind of misconduct or behavior, kuna kitu tena ambacho unaona anakufanyia apart from that, yenye sasa unaona sasa kuna maybe unaona ikianzanga hivyo, unapata sasa mwanamke anatakanga sasa akuonyeshe sasa madharau mbele ya watu. I don't know whether that one is there.
Apart from that, I don't know if I can trust you.
Yes.
Kwa sababu ni mambo ni mengi. Na mengine hata hufai kuongea mbele ya watu. Na venye wewe, I'm very sure Mr. Mark, wewe uko na familia.
Definitely.
You are a man in your house.
Yes.
And even this lady ambayo ni mke wangu na siyuko tayari kumwacha. Hata akikuja hapa, mimi siyuko tayari kumwacha. Madharau inaanzia kwa nyumba mahali ambapo tunaishi.
Mbona hutaki kumwacha Mr. Isaac?
Sitaki kumwacha kwa sababu kitu ya kwanza, mimi ninaamini ukipenda mtu umempenda. Kitu cha pili, ni mke wangu wa ndoa. Mke wangu wa ndoa, nimemlipia mahari, nimezaa naye watoto. Mimi mahali nimetoka, sijawahi leona mtoto akilelewa na mama wa kambo ama baba wa kambo. Na wale wachache ambao nimeona wakilelewa na mama wa kambo ama baba wa kambo wanateseka sana. Siwezi taka watoto wangu wateseke with a single mother or a single father.
Amen.
So siwezi furahia watoto wangu wakiteseka. That's why nimekuja usaidizi kwako ili ni maintain familia yangu, ili watoto wangu tulee na furaha.
Mr. Isaac, umeongea vizuri na still bado nitakunini tu hivyo. We have psychologists and do say, unaona sometimes women, the masculine gender, tunakuanga na character of courage and character of we are hardcore, but kulikuwa na wakati bado I'll just give this is just a part of nini, a divergent path whereby ndio unaweza sema kuwa huwezi mwacha, ndio itafika pahali ambapo unaweza sema naweza mwacha. The two parts are there. I want to confirm to you that we are living in a crafty earth where everybody has turned wild. Are we together?
Yes.
I won't tell you that will be persistent on telling you that you don't leave her, but the consequence of it is what may draw you to that line. Are we together?
Yes.
Because at times when you try your best such that as a man huwezi muacha, sorry, but unaona zile deeds zenye atakuwa bado anafanya inaweza kukufikia wakati ingine Useme kuwa I want to give up. For example, you've come to this, it is like a court or like a table whereby we would like to get the solution. But how about when the solution ikatae kupatikana? That is what something that Yes, even you can just shika tu mwambie tu uko around.
Jamani, niko busy kidogo. Umemaliza? Unaona ukifika hapo kwa Kevo, mwambie akulete hapo kwa Morris kwa Tingatinga hapo utapatana.
So that is what I'm telling you, Mr. Isaac. Saa hizi usifikirie hizi stories zenye tunapatanga kwa maybe in social media whereby unapata hata Citizen TV, hizi media platforms wanatangaza kuwa mtu ameua mtu, ni ile jambo tu ya kawaida inakujanga hivyo. You get me? So you must be somebody mwenye sometimes unaona ikiwa imekuwa messy. That is a way of solving. You don't look yourself like you look upon yourself useme kuwa you are coward when you do that. Are we getting one another?
Yes.
Because the psychologists or the proponents of psychology walisemanga that the two people who are up, when you are temperamented, all of you are temperamented, you cannot solve a problem. One must be high and one must be down. And at a circumstance, at the optimum level, you be reach at a point of getting a resolution. Are we getting one another?
Yes.
So at that point ndio inafaa ukiona kuwa huyu mwanamke unajaribu kumwambia anakataa, unajaribu kumwambia anakataa, what next? You have children, right? There is also a court of law. That is where now we'll go for the legal framework for us to get the solution. Huwezi mwacha na watoto, unaangalia watoto uko nayo, then you separate yourself, unajaribu kumnini, unamwambia now I want you to live that life that you want. So that one, I will talk about that one when the right time comes, whereby tutamupa, tutakuwa na yeye, ndio tuone kama atakuwa na kiburi, then you say that now let's look for a way that you can separate yourself, go good, because there is a council of elders whereby you can now put down, useme kuwa nimepeleka mahari, I don't want to leave my children, right? But mi nataka kuwa huyu mwanamke aenda nini pale, akishapitia mateso atakuwa anarudi peke yake. But I don't want to talk about that one juu we are living in a world whereby everybody is wild. Si kama ile nini ya kitambo, mtu anakaa tu chini hivi anaangalia, anakuangalia kama mnyama, na unaweza pata kuwa the moment wewe unajaribu kujigam, you gum yourself in that house, utapata kuwa that is the time ana take the opportunity anakumaliza, because people of that kind, they have different friends. Are we together?
Yes.
But I'm not here to separate the family. I'm here to bring that family to get together. So Mr. Isaac, in just a nutshell, or to sum everything, I want to say that we will look for that time. Tutapigia huyu mwanamke wako tuone kama she can be available. If not, we look for a way. Naona that tutamuita hapa. Are we getting one another? Then tukisamuita hapa tuongee na yeye mkiwa pamoja, tuweze kupata suluhisho ya hiyo shida. Tukiona kuwa hawezi rekebisha mwenendo zake, then we will look for a way in which we can give you another way that you can separate yourself with that person before kitu mbaya ifanyike. Are we together? Hizi vitu yenye tunaona kwa media, they are real. Are we together? They are real. Ukipata kuwa changamoto imekuwa mingi, as a man, me I don't be say, I will not say that I'm coward to go away. I'll go for a way that I can find my safety, because my tomorrow is also important.
Your tomorrow is also important. You will like to live for a better tomorrow for your kids. Are we together?
Yes.
Women, they can find another man. That is where they are. We can also find another lady. That is where we are. But before we make that decision, let's look for a way in which we can bring her in so that she can also peel what she has. Are we together?
Yes.
And that one can be a better way of solving that problem, and we see if we can get a solution. So guys, friends, when I'll be posting this video, I would like to get your comment down in the comment section. Uweze kuniambia as a Team Charity, because we are together with you in this journey. Tuweze kusaidia Isaac here, tuweze kuangalia jinsi ambavyo anaweza pata.